Kwa jina la Mwokozi wetu. Nyonyote wote pale popote wanaposikia. Jina langu ni Karimi Kimaro na kwa kanisa basi nawasalimieni kwa jina la Mwokozi wetu. Nyonyote wote pale popote wanaposikia. Jina langu ni Karimi Kimaro na kwa kanisa ama kusanyiko lile tulioko ni Assemblies of Yahweh. Ndio tunawakaribisha katika hali ya kuongea maneno yake baba yetu, tukitaka tuelimishane, tuweze kufundishana. Na basi kabla ya hiyo basi nitamkaribisha mmoja wetu aweze kutuombea ama kuomba Muumba wetu ili tuweze kumkaribisha Muumba wetu katika jambo lote. Hivyo nitamkaribisha ndugu yangu hapa naye aweze kutukaribisha katika maombi.
Asante kwa kunikaribisha. Kwa majina naitwa Solomon Liwana. Tunaenda kushukuru. Tuombe. Sara babo yawe nyokendo cha nyokaram tegerel jakete babo bagi parasta babo kumoja sara mbolo ke muste cha nyokaram yawe tomen joka keleja isionje papo ha ile stewe papo nya indom kong chomi taun ya ndowe papo mba am ta tande tegel te ja saram papo te tana pi tiri lapai iti kwa ke papo ke tera ite pechin ke suku ngalai te ngalone cha pagi kiru tasitin some ja papo le amba choni lapai le piri mba kana ta shok sopine ya oi.
Tubuni mkabatizwe kwa jina la Yeshua, nanyi mtapokea kipawa cha Roho. Tubuni mkabatizwe kwa jina la Yeshua, nanyi mtapokea kipawa cha Roho. Ihubiri Injili yake Yeshua Mesia kwa mataifa wapate kumjua.
Ni asante kwa vile baba yetu ametuwezesha kuwa hapa, na jambo lile tunaenda kuliongelea wakati wa leo ni kuhusu ufufuo.
Shukuru. Tuombe. Sababu.
Najua vizuri baba yetu alifanya hili jambo liwe na watu wote wakaweza kufahamu ya kuwa watu huwa wanakufa, na baada ya kufa basi hapo ndio basi tunastahili kujifundisha inakuwaje mtu baada ya kufa inakuwaje. Kuna mambo mengi yanaendelea katika dunia na katika imani nyingi, na watu vile wamefahamu kulingana na vile pengine penye walitokea. Basi ufufuo huu unafanyika aje na ni aje? Hebu tutaona katika maandiko yake baba yetu, na kwanza tuone andiko katika Methali 3 mstari wake wa 5 na 6 ili tuweze kujua basi neno la baba yetu liko aje, basi liweze kutuelekesha na liweze kutufahamisha.
Kitabu ni Methali 30 mstari wa 5 na wa 6. Maandiko yasema hivi: Kila neno la Yawe limehakikishwa, yeye ni ngao yao wamwaminio. Usiongeze neno katika maneno yake, asije akakulaumu ukaonekana u mwongo.
Basi sisi tukiwa watu wa baba yetu, lile jambo tunaloliongea twafaa kulitoa katika maandiko, tusiongeze jambo lolote, kwa maana mambo yale yanafanyika katika hii dunia yanafaa kutoka katika maandiko yake baba yetu, ili mtu wa baba yetu apate kujua hilo jambo baba yetu aliiweka aje, kwa maana hayo mambo yote baba yetu ndiye aliipanga, akapanga mtu awe katika dunia hii, na mwishowe akapanga atakuwa mwisho wake, atakufa, na tena itaendaje baada ya kufa. Hayo yote tutayatoa katika maandiko ili tuweze kufahamu na tuweze kuwa na lengo moja iliyotoka kwa baba yetu ya vile mtu anaishi hapa duniani, akisha kufa mambo ya ufufuo baba yetu amenena aje. Basi tutaingia katika maandiko. Kwanza tuingie maandiko, mtu alianza aje kuwa anakufa, ili tuingie katika ufufuo. Tuone katika Mwanzo 3 mstari wa 18.
Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
Mtu kufa ni msemo wake baba yetu, na tumeufahamu ya kuwa mtu aliambiwa ya kuwa kwa mafumbi aliumbwa na kwa mafumbi atarudi. Basi ikaonekana ya kuwa Muumba wetu ndiye aliyefanya mtu awe akifa. Kwa maana tukiongea hapo awali tutapata kuona mtu ni kuasi, aliasi akafanya kosa lile baba yetu, lile jambo alikuwa ameambiwa na baba yetu afanye, akafanya kinyume na hilo. Basi nyayo kifo ikaingia, na basi akaambiwa kama vile andiko limesema, mafumbini aliumbwa na mafumbini atarudi. Basi hebu tuone, tuingie basi kwa jambo letu halisi. Hii jambo la kufa ikiwa lililetwa na mtu, Kwa maana ya kukosa, na akaambiwa huyo mtu basi atakuwa akifa. Na sote tukiwa watu wanaoitwa watu wa Adamu tunaingia katika kufa zote. Basi naye hii mambo ya kufufuka ilikujaje? Hebu tuone katika Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 22.
Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Mesaya wote watahuishwa.
Basi tunapata kuona baba yetu alipanga mpango mwingine ili alete hali ya kufufuka. Akaleta Mwokozi mwanawe wa pekee hapa duniani ili alete hali ya kufufuka. Na basi kama vile Adamu alikosa akaingiza watu wote katika hali ya kufa, Muumba wetu naye alileta Mwokozi mwanawe wa pekee ili alete hali ya uzima. Na basi mambo ya kusema kuna uzima baada ya kufa uliletwa na Mwokozi. Hivyo baada ya kufa basi kuna kufufuka, na huko kufufuka kuliletwa na Mwokozi. Hebu tuone watu wakifa katika wakifa huwa wanaenda wapi, ili basi tuone kama kufufuka watafufuka kutoka wapi. Katika Danieli 12 mstari wake wa pili, ili tuone mtu akifa basi anaenda wapi.
Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamuka, wengine wapate uzima wa milele, wengine wapate aibu na kudharauliwa milele.
Kitu ya kwanza tumepata kuona watu watakaolala watalala katika mafumbi ya nchi, kama vile Adamu aliambiwa mafumbini aliumbwa na mafumbini atarudi. Hivyo watu wakifa wanalala katika mafumbini, hakuna pahali pengine huo watu wanaenda. Lakini tunasikia kuna watu wanasema wanaenda pahali pema peponi, wengine wanasema mbinguni na popote, na imani ni nyingi, lakini hizo imani zote hazina uthibitisho wa maandiko, kwa maana tumesikia mwanadamu wa kwanza akiwa Adamu akiambiwa mafumbini atarudi. Tumepata kuona tena katika ushuhuda mwingine katika Danieli akisema ya kuwa watu watalala katika mafumbini ya nchi, na watakapokuwa wamelala katika mafumbini ya nchi, kuna wakati utafika tena wataamushwa kutoka hayo mafumbini ya nchi. Hivyo Muumba wetu alipanga ya kuwa atawaamusha kutoka mafumbini. Hivyo ushuhuda wa Danieli umetuonyesha ufufuo utakaofanywa utafanywa kwa watu wale waliolala katika mafumbini ya nchi. Tutaendelea kuona ya kuwa, kwa maana tunajua ya kuwa kuna watu wamelala, watu tajika wamelala katika mafumbini ya nchi. Na katika wakati wa sasa tuna imani nyingi kama vile nimekuambia, watu wakisema watu wale tajika wanaoitwa watakatifu ama watu wanaoshuhudiwa na watu wao ya kuwa wao ni watakatifu, basi wanaonekana kana kwamba wameenda mbinguni. Na hata tumeshuhudiwa na kuambiwa mambo kama yale ya kuwa kuna watu huwa wanaenda mbinguni, na kama vile nimekuambia wengine wanasema kuwa walazwa pahali pema peponi. Lakini hebu tuone watu tajika katika maandiko walienda mbinguni, walipokufa walienda mbinguni, ama walifanya kama ule ushuhuda tumeupata katika Danieli na katika Mwanzo ya kuwa walilala katika mavumbini. Tuone hiyo kitabu cha Matendo ya Mitume 2, tusome kwanza 39, pia tutaruka 29, tutaruka tuenda 34.
Mstari wa 29 unasema hivi: Waume ndugu zangu, muniwie radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu mkuu Daudi, ya kuwa alifariki akazikwa, na kaburi lake liko kwetu hata leo.
Basi huo ni ushuhuda kamili ya kuonyesha ya kuwa Daudi akiwa mmoja aliyetajika kwa mambo ya baba yetu, mmoja maandishi imemshuhudia kuwa ni wa baba yetu. Hata maandishi imesema ya kuwa Mwokozi atakaporudi atakalia kiti cha Daudi huko Sayuni, kama vile maandishi imesema ya kuwa ameshuhudiwa na maandiko. Alikuwa mmoja wa wale baba yetu alikuwa amemuona ya kuwa ni mtu amekubalika, ni mtu mteule. Lakini hata kama ni hivyo, maandishi imesema kaburi yake tuko nayo hata hivi leo. Hivyo ikiwa ni kufufuliwa, atafufuliwa hapa akiwa hapa mafumbini, kwa maana kaburi yake iko hapa. Hivyo kama kuna mtu mwingine anajifanya kuwa ametajika ama twamuona kama ni mtu tajika katika muumba wetu, ni mtakatifu kama watu wanaosema, basi tunajiuliza atakuwa amekuwa mzuri kuliko Daudi ili apatikane ameenda pahali pengine pasipo pale Daudi alienda. Kwa maana tunaona Daudi alilazwa hapa duniani na kaburi yake tuko nayo kama vile maandishi imesema. Tusome 34 inasema nini?
Maana Daudi hakupanda mbinguni, bali yeye mwenyewe anasema, Yawe alimwambia mkuu wangu, keti upande wa mkono wangu wa kuume.
Ni hakika na jambo lile basi limenenwa wazi ya kuwa Daudi hakupanda mbinguni. Hivyo kama kuna mtu mwingine anayesemwa alipanda mbinguni, tunafaa kujiuliza ni maandishi ndiyo imesema ama ni watu tu na imani zao zilizopotoka? Kwa maana watu wana imani nyingi na hizo imani zote hazijathibitishwa na maandiko, na kama baba yetu hajathibitisha lile jambo mnalifanya na mnalisema, basi hilo jambo laitika kuwa la uongo na lafaa kuangaliwa vizuri na mjichunguze. Hayo mambo mtayasema na kuyafanya kana kwamba ni yenyu nyinyi wenyewe. Basi twafaa kuona ya kuwa kama Daudi na wengine wale sitawasema kwa maana ya wakati, lakini tunajua wote wale waliokufa mbele yetu na waliokuwa wametajika kama wa Ibrahimu na wengine wote, kaburi zao ziko hapa na wako hapa duniani. Hivyo tuna ushuhuda kamili ya kuwa mtu akifa anazikwa hapa, na basi akishazikwa hapa, hapo ndio tutaenda kwa tukiona step by step ama hatua kwa hatua, tuone hawa watu waliolala wakiwa wakamilifu, wakiwa ndani ya Mesaya, wakiwa hawana jambo ya kushtakiwa, basi itafanyika nini nyumaye? Lakini kwanza tumejua ya kuwa hawa watu wako katika mavumbini. Basi tutasoma katika Yohana 3 mstari wa 13, tuone nani aliye mbinguni, nani aliyekufa na kwenda mbinguni. Kwa maana kuna mmoja tu aliyekufa na kwenda mbinguni. Ni nani huyo? Hebu tumuone katika hiyo andiko ya Yohana 3 mstari wa 13.
Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani Mwana wa Adamu.
Basi ushuhuda huo ni kamili. Tunaambiwa vizuri na Yohana, hiyo Yohana 3 mstari wa 13. Hakuna yule yoyote yule ametoka mbinguni na hakuna yule aliyepanda mbinguni, ila tu ni mmoja tu, naye ni Mwana wa Adamu. Hivyo mtu mwingine akituambia kuna mtu ameenda mbinguni, basi tutadhania huyo ni mwana wa Adamu. Lakini kwa maana tuna Mwokozi mmoja tu, hivyo tuna ushuhuda ya kuwa ni mmoja tu aliyetoka mbinguni, na alipokufa na akafufuka alirudi mbinguni. Hivyo yeyote yule anayekufa na tunashuhudiwa ya kuwa ameenda mbinguni, huyo ni mtu anajifananisha na mwana wa Adamu ama na Mwokozi wetu, na hatuwezi kubali na tusidanganyike ya kuwa kuna mtu anayeweza kufanana na mwana wake Muumba wetu, kwa maana huyo ndiye Mwokozi wetu, na ndiposa tuna ushuhuda ya kuwa alitoka kwa Baba yetu na alipokufa basi alirudi kwa Baba yetu, na huo ni ushuhuda wa maandiko. Hawa watu wengine wako katika mavumbini ya nchi. Na basi ndiposa tutaenda, nimesema tutaenda tukiona. Basi hebu tuone katika maandiko, tuone basi watu wakifa, ufufuo huo unafanyika aje? Katika mambo yale ya kufufuka utafanyika aje? Kwa maana tumeona ni mmoja tu aliyefufuka na kwenda mbinguni. Kwetu sisi tukiwa wanadamu, hiyo jambo la ufufuo baba yetu ameieleza aje? Tuone katika hiyo kitabu ya Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 23.
Lakini kila mmoja mahali pake, limbuko ni Mesaya, baadaye walio wake Mesaya atakapokuja.
Hivyo mpangilio wa kufufuka umepangwa vizuri na baba yetu. Ukapangwa wa kwanza atakuwa Mwokozi, na kweli ametutangulia, akaweza kufa na siku ya tatu akafufuka kama vile maandishi imetueleza, ako mkononi wa kuume wa baba yetu mbinguni. Lakini sasa tumeambiwa wa pili watakuwa watu wake Mwokozi, wale waliomwamini na kukaa kama vile maandiko ilivyo. Hao ndio wa pili kufufuka, na watafufuka sio sasa, bali ni wakati Mwokozi atakapokuja. Maandishi imetuonyesha vizuri ya kuwa ataonekana na kila jicho itamuona, na hapo ndipo wale wa Mwokozi, wale walio ndani ya Mwokozi watakapofufuka. Hivyo mpangilio wa kufufuka na umepangwa vizuri na baba yetu. Wa kwanza tutapata kuona wale mule wa kwanza aliyekuwa atangulia kufufuka ni Mwokozi, na kweli ametutangulia, na wote tuna ushuhuda ya kuwa Mwokozi wetu alifufuka na akaenda mbinguni. Sasa wa pili kufufuka ni wale watakaokuwa ndani ya Mwokozi. Hivyo mtu asituambie ya kuwa kuna watu wameenda mbinguni. Hivyo ni kana kwamba kutuambia Mwokozi tayari amerudi na wengine basi wamekuwa na Mwokozi. Lakini tuna ushuhuda ya kuwa zote tunamngoja Mwokozi. Na kama tunangoja siku ya Mwokozi, basi kwa nini wewe wasema kana kwamba umeitangulia? Kwa maana tunaona maandishi imetuonyesha hiyo siku ya Mwokozi ndiyo itafanya wale watakuwa ndani ya Mwokozi wafufuke. Hivyo Tusidanganyike ati ya kuwa kuna mmoja ameenda mbinguni eti kwa jambo moja ama lingine, kwa maana hata wale tajika tumeona ya kuwa wako mavumbini. Hebu basi tuingie katika kuona basi Mwokozi alinena aje juu ya ufufuo, watu itakuwaje? Tuone katika Mathayo hiyo 24 mstari wake wa 30 na 31.
Ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ulimwengu atakapoomboleza, nao watamwona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu.
Basi tunaona wakati Mwokozi atakapokuja, kwa maana andiko limenena vizuri, atakapokuja atakuja na mwaliko wa malaika wake. Hivyo kutoka mbinguni kwa Baba yetu Mwokozi atakuja na malaika wake, na hivyo basi ndiposa atakuja ili wale walio katika mavumbini watakao kuwa wamelala wakiwa ndani yake wafufuliwe. Sasa swali tutaweza kujiuliza, ikiwa yeye amekuja na malaika zake kutoka mbinguni, wale wanasema wanadai kuwa wameenda mbinguni watawachwa huko, Mwokozi akuja hapa duniani tena, watakao kuwa wanakuja kufufuliwa, kwa maana tumeona atatuma malaika zake katika pembe nne za dunia ili waweze kuwakusanya watu hao. Watakuwa wanakusanywa, wale watakuwa wako mbinguni watakuwa kwa sehemu gani? Basi hapo ndipo tunaona katika maandiko hakuna yeyote, kama vile Mwokozi alishuhudia, hakuna yeyote aliye mbinguni. Kwa maana hata Mwokozi atakapokuwa anatoka mbinguni alishuhudia na mdomo wake yeye mwenyewe ya kuwa hata kuja na mtu yoyote ila tu ni malaika wake. Basi ikiwa atakuja na malaika wake, wale watu, hiyo ni ushuhuda ya kuonyesha ya kuwa watu wote wanaokufa wanalala mavumbini, na hiyo siku watakapoonekana, hiyo ndio siku ya wale wote watakuwa ndani yake watafufuliwa. Hivyo tufuate maandiko yake Baba yetu na ushuhuda wa Baba yetu, kwa maana zote tulipo na Baba yetu tujue hivyo, na mwelekeo wa Baba yetu ndio tunastahili kuufuata. Hebu basi tuone watakapokuwa basi katika mavumbini, na wengine watakuwa hai, kwa maana maandishi imetuonyesha kila jicho itamuona. Basi hayo mambo itakuwaje? Hayo mambo ya ufufuo itakuwaje? Watu watafufuliwa wawe na miili hii, watafufuliwa wawe aje? Na wale watakuwa hai itakuwaje? Basi katika huo ufufuo, basi tuone katika Wathesalonike wa kwanza 4:16 na 17 ili tupate kuona lile jambo. Basi hao watu watafufuliwaje? Tuone hiyo andiko katika Wathesalonike 4:16 na 17. Tuone mambo ya ufufuo itaendaje.
Kwa sababu Yeshua mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Yawe, nao waliokufa katika Mesaya watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Yeshua hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Yeshua milele.
Kuna jambo basi limenena vizuri kabisa ya kuwa wale watakuwa mavumbini basi wataweza kufufuliwa ili nao wale watakuwa hai wakiwa ndani ya Mwokozi wabadilishwe miili, wapewe miili mingine, miili ya kudumu. Na hiyo ndio jambo twasema ya kuwa tunatafuta uzima wa milele. Huo ndio uzima wa milele. Basi tunapata kuona Mwokozi wetu atakuwa angani, na basi sote tutaweza kumlaki. Tunajua vizuri atakuwa ametoka kwa Baba yetu mbinguni, kwa maana tunajua vizuri watu wamepewa hapa hii dunia na Baba yetu ako mbinguni. Na kosa inapatikana ya kuwa mtu anadhani ya kuwa yeye mwenyewe, kwa maana pengine yeye anaona kuwa ni mkamilifu sana, anaweza kwenda mbinguni. Lakini tuone Daudi alituambia nini katika Zaburi 115 mstari wa 16. Mbingu ni za nani na dunia ni ya nani? Ndiposa turejelee lile jambo la kuona vile basi Mwokozi ataweza kufufua watu ama watu watakaofufuliwa katika siku ile.
Mbingu ni mbingu za Yawe, bali nchi amewapa wanadamu.
Hiyo jambo ni wazi. Mbingu ni mbingu, na ndiposa twasema ya kuwa Mwokozi wetu alipofufuka alienda kwa Baba yetu mbinguni. Ni kwa maana mbingu ni zake.
Akaenda huko kukaa mkono wa kuume wa Baba yetu. Atatoka huko na mwaliko wa malaika. Tumepata kuona atakapokuja, basi wale wote watakuwa wamekufa wakiwa ndani yake, wote watafufuliwa. Na basi na wale watakuwa hai, maandishi imetuonyesha wazi ya kuwa watabadilishwa miili, ili huu mwili wa kufa uweze kubadilishwa uwe mwili wa kudumu ama wa milele, uwe na uzima wa milele. Na basi sote tuweze kumlaki. Hiyo jambo la kumlaki tutafaa kuiangalia mzuri na kuifahamu vizuri. Unapomlaki mtu, ujue unamlaki kwa maana anakuja kwako. Na basi kama sisi tungekuwa tunaenda mbinguni, mwenye angetulaki ni Mwokozi. Lakini kwa vile sasa anakuja hapa duniani, basi hiyo ndio sababu twasema ya kuwa, ama andiko lasema ya kuwa wataamuka waende wamlaki, kwa maana anakuja kwao. Kwa maana maandishi imetuonyesha ya kuwa hii dunia Mwokozi ametupa. Na hivyo Mwokozi atakapokuwa akija, basi tutamlaki, tumkaribishe. Kwa hii dunia tumepewa na Baba yetu. Atakuwa anatoka kwa Baba yetu mbinguni, anakuja duniani, basi tutamlaki. Hivyo ni kumaanisha ya kuwa atakuja dunia hii, na hapo ndipo sasa basi na tuna ushuhuda ya kuwa watakaofufuliwa basi watakuwa katika hii dunia kwa wakati, wakiwa wako pamoja na Mwokozi kwa wakati, ili waweze kutawala pamoja na Mwokozi na waweze kuwa katika pamoja na Mwokozi. Hivyo hiyo ufufuo wote utafanywa katika hii dunia. Rafiki wangu unayesikiliza, ujue ya kuwa ufufuo huu utafanywa katika hii dunia na Mwokozi atakuja katika hii dunia. Lakini tuna wengi wanaonena mambo mengi, lakini tunajua ni kwa nini watu huwa wananena kinyume. Kuna shida iliingia hapa duniani, nayo hiyo shida ndio tutainena iliingizwa na nani? Katika Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 1.
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Hiyo ndiyo shida iliingia hapa duniani. Shetani alikuja na akaleta mafundisho yake. Hivyo mafundisho yasiyokuwa katika maandiko tunafahamu na tunajua hakika ni ya mafundisho ya shetani, kwa maana tumeambiwa na maandiko ya kuwa wengine watajitenga na imani. Imani ni yale yameandikwa katika maandiko. Wasikilize mambo ya kudanganya yanayotoka kwa yule mwovu shetani. Hivyo jambo lolote lisilokuwa la maandiko limetoka kwa shetani. Hivyo ikiwa mambo ya kusema mtu ameenda mbinguni haujaiona katika maandiko, basi na unastahili kujihadhari na lile jambo, kwa maana halijatoka kwa Muumba wetu. Hebu turejee lile jambo na tuone basi ufufuo, basi Muumba wetu vile alivyoupanga na watu wa dunia hii vile walivyopangiwa. Tuone katika Wakorintho hiyo wa kwanza 15 mstari wa 52.
Kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho, maana parapanda italia na wafu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika.
Basi tunaona kufumba na kufumbua. Basi kwa maana parapanda italia na wafu watafufuliwa, wawe na mwili usio kuharibika tena. Inathibitika ya kuwa wafu watafufuliwa na watakuwa na miili isiyo kuharibika, na hata wale watakuwa hai watabadilishwa miili. Itakuwa ni jambo ya kuchanganya sana ikiwa wewe mwenyewe utasema parapanda itapigwa, ili hali wewe mwenyewe unasema wengine wameenda mbinguni. Parapanda hiyo itapigwa hapa sorry, parapanda hiyo itapigwa hapa duniani, na ndiposa tuna uhakika ya kuwa wale waliokufa wakiwa walikufa wakiwa ndani ya Mwokozi, wakiwa ni wale watu wanadai ya kuwa ni watakatifu, basi tuna hakika wote wako katika dunia hii, wako mavumbini, na wakiwa wako mavumbini, basi tuna hakika ya kuwa parapanda itakapopigwa hapa duniani na Mwokozi, wao wote wataisikia. Na hiyo ndio ukweli ule tuko nayo katika maandiko. Basi hebu tuone basi katika hiyo mambo yote tunayokuwa tunastahili kuwa nayo, tukiongea, tukinena, ikiwa ni ya Baba yetu, tunafaa kuitoa wapi? Ikiwa kuna jambo mtu ananena, anafaa kuwa na hakikisho la wapi? Katika Wakorintho wa pili 3 mstari wa 4 na wa 5 tuone hakikisho ya imani ya kila mmoja katika dunia hii inafaa kuwa inatoka wapi.
Na tumaini hilo tunalo mbele za Yawe, Kwa njia ya Mesaya, si kwamba twatosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu watoka kwa Yawe.
Tumaini yetu ni kutoka kwa Mwokozi, na tumetahadharishwa tukaonywa ya kuwa tusifikiri jambo lolote katika maandiko, tusifikiri jambo lolote la baba yetu kana kwamba ni letu. Hii jambo la maandishi si ya kabila yetu, si ya familia yetu, si ya kikwetu, bali kama kuna jambo tunalinena, utosherefu wetu uwe ni kwa baba yetu, utosherefu wetu uwe ni wa maandiko. Tukinena jambo tuseme ya kuwa imeandikwa hivyo, kama vile ninakusomea na kuambia ya kuwa watu wamelala hapa mavumbini na watakuja kufufuliwa kutoka hapa mavumbini, kwa maana hivyo ndivyo imeandikwa. Utosherefu wangu umetoka kwa baba yetu, kwa maana hivyo ndivyo imeandikwa. Hivyo na lolote lile tunalolinena la imani, utosherefu wa hiyo imani ebu na utoke kwa baba yetu. Na umuulize yeyote yule anayenena jambo lolote, umuulize imeandikwa wapi hiyo unainena, kwa maana utosherefu wake wafaa kutoka kwa maandiko. Tuna cheo nyingi katika hii dunia ya watu wa imani. Cheo nyingine watu wanajiita mabishop, reverend na wengine walio na cheo cha juu, lakini hakuna cheo chochote kinachostahili ama mtu anayestahili kusema ana cheo yoyote awe ametosha kusema jambo kana kwamba jambo hilo ni lake yeye mwenyewe, bali utosherefu wetu wote tukuo zote hapa duniani unafaa kutoka kwa baba yetu. Na basi nikienda kumalizia, tujue ya kuwa yale yatatuhukumu sote tukiwa hapa duniani ni yale yaliyonenwa na yakaandikwa. Tusome katika Yohana 12 mstari wake wa 47 hadi 48.
Na mtu akiyasikia maneno yangu asiyashike, mimi simhukumu, maana sikuja ili nihukumu ulimwengu, ila niuokoe ulimwengu.
Mstari huo mwingine.
Mstari wa 48. Yeye anikatae mimi, asiyeyakubali maneno yangu, anaye amhukumuye. Neno hilo nililolinena ndilo litakalo mhukumu siku ya mwisho.
Mwokozi mwenye uzima amenena wazi ya kuwa hakuja hapa ulimwengu ili apate kumhukumu mtu, bali yeye alikuja ili watu wawe na uzima, na huo uzima ndio tumeongea juu yake. Bali watu hawatawachwa hivyo bila kuhukumiwa, kwa maana maneno yaliandikwa, neno liliandikwa, na hilo neno liliandikwa ndio maandiko imetuthibitishia ya kuwa ndilo litakuwa hukumu la kila mmoja. Basi ujue ya kuwa ukipitana na yale yameandikwa, basi umeingia hukumuni. Ili upate kushinda hukumu ni lazima ufuate yale yameandikwa. Kwa maana ujue ya kuwa tukiwa hapa duniani, na tujue hivyo tukimalizia ya kuwa tunastahili kuwa tunamulikiwa, kama vile unajua hapa duniani kumejaa giza ya mambo mengi. Watu wananena vile wanavyotaka, uasi umekuwa, dunia hii umekuwa mwingi, basi dunia imekuwa na giza. Basi twafaa kumulikiwa. Naye baba yetu alitupa cha kutumulikia. Alitupa nini katika Zaburi 119 mstari wa 105?
Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Basi alitupa ya kutumulikia ili tusije tukajikwae kwa jambo lolote. Akatupa neno lake likawa mwanga wa miguu yetu. Hivyo jambo lolote tunalolinena, popote tunapoenda, lolote tunalolifanya, tuwe tunathibitishiwa ama tunafanya kama vile andiko lilivyo. Lakini tusipofanya kama vile andiko lilivyo, ama tusiposema kama vile andiko lilivyo, basi tutakuwa tumeingia katika mtego. Na huo mtego basi utatufanya tusije tukawe kama vile baba yetu anavyotaka tuwe. Na tukiwa kama vile baba yetu ametaka tuwe, basi tuna hakikisho ya kuwa Mwokozi atakapokuja basi tutasikia tarubeta. Na basi katika jambo lolote lile tutakuwa wamoja wa wale watakaomlaki. Lakini ikiwa tutakuwa tunasikia hadithi na mambo ya watu yasiyodhibitika katika maandiko, tutakuwa na shida. Na hiyo shida moja itakuwa ya kuwa basi sote hatutaonekana tukiwa kama vile baba yetu anavyotaka tuwe. Na tutamalizia kwa andiko moja lile, mtu akimfuata mwingine, katika Mathayo 15 mstari wake wa 9. Hilo jambo nimeona tulisome, kwa maana watu huwa wanasema ya kuwa mwingine anasema ya kuwa lakini mimi ni vile nilikuta ninafuata tu yule niliyekuta, lakini baba yetu amesema nini ukimfuata mwingine?
Na akiwa yeye mwenyewe hajakuwa na kweli, inakuwaje?
Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Endelea.
Akawaita makutano akawaambia, sikilizeni mfahamu, sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu najisi, bali kitokacho kinywani ndicho kimtiacho mtu najisi.
Kile unachonena, kile kinachonenwa na kiongozi kitakutia unajisi. Hivi akinena jambo lile halijaandikwa, wewe umeingia katika unajisi, umenajisiwa na maneno ya watu ndio huwa inanajisi watu. Kwa maana neno lolote lile lisiyokuwa na maandiko itakuwa limekunajisi, limekuingiza katika kosa. Na hapo ndio tunasema mtu ni mwenye dhambi. Mtu anakuwa mwenye dhambi ikiwa kama ni kunenewa amenenewa lile lisilokuwa la maandiko, basi amekuwa najisi, amekuwa sio kiumbe tena kisafi mbele ya Baba yetu. Hivyo jihadhari sana na jambo lolote lile linalonenwa likiwa silo la maandiko. Kwa maana likiwa silo la maandiko, basi tayari umeingia katika kosa na utakuwa unakubalika kwake Muumba wetu. Basi nitamaliza kwa lile jambo, kwa maana tunajua vizuri watu wa baba yetu, baba yetu anawapenda, na ndiposa akawapa maandiko na wakawapa neno lake. Na ndiposa kumaliza kwa lile jambo, basi nitampa ndugu yangu ili naye basi aweze kujitaja, na basi tukimaliziwa kwa maombi. Basi ni asante kwa neno lake baba yetu.
Basi nami naitwa Joseph Ndongo, mkazi wa hapa Makutano, West Pokot.
Naitwa Solomon Liwano kutoka huko Ortum Mlimani, ni wa kanisa hili la Assembly ya Yahweh. Tunaenda kuomba. Hebu tuombe. Sara babo Yahweh nyo kendo cha nyo karam amba amta tani kamita sata amba ete babo nyo Yahweh kumoja amba jila pai babo jiga limbi sele karchine nye ari gospons ko kwa chini kalam babo Yahweh indom kong aitane ke swagyane ata ko makterta ag kit nyok man ngale te ag rpa ke tep ni le ngale che te la sin babo nyo Yahweh indom kong ata ko msuko ngale che te me mal chi cha babo che kunyi wolo imke ngale kunyi ke suku tangeng matanga to ko la kwile tine chame babo nyo Yahweh indom kong pila pai jam nani ko motong le te choni mu je tila roko babo ke ngti alim gina iterchi ata somu ko kwa ata kamito amba kambale lut babo nyo ya indom kong olo chane chona mamto le tila roko babo kmel me choni kin babo nyo ya olo iga pi mi ko pi ko power mo yon makarami olo babo ka ngale ku jete ka kam te jam ke te ya se te babo ya indom kong ni kalama la pai babo ya ko so me gigene chala iga isia babo nyo ya indom kong wer ke cha ko tibi cha cho kalam babo indom kong iswangan chane ata ke tep tep ni tep chi ko ni mi to ni chane le diga ke mate ja ke mi ja optine je ka mwaja sara babo nyo ya bolo ke cha ngale ko na ja motor choli ku jo ki parosto ja ngale kunyi ake mwatata babo nyo ya kasa choni akomba kaina ta ya shok sopine ya oi.
Basi ukiwa na swali uliza kwa namba hii 0713859874.